Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Msemaji wa Simba ameshajibu hili, amesema waseme kichwa gani wanahitaji kukipiga. Nafikiri bado tunasubiri majibu ya kutoka kwao, lakini waandishi, niseme tu, wao jana wameongeza neno juzi, wamesema baada ya kuizungumzia Simba wamesema watampiga kichwa cha Kisugu.
Walizijibu.
Niwaambie, kamdomo Ali Kamwe kitamponza. Password yake ninayo, tunakwenda kufunga mdomo wake. Password ninayo mimi, wana Simba wasio na wasiwasi. Siwezi nikahitaja namba zake, lakini nianze na namba chache tu. 016 ni password ambayo tunakwenda kufunga mdomo wa Ali Kamwe. Ni mtoto mdogo, mdomo unamponza. Sasa kwa sababu tunamtamani kuendelea kumuona, tunamtamani kuona namna ambavyo anavyozungumza, lakini tunahitaji kuzuia maneno yake kuzungumza kwenye mpira. Mimi nakwenda kufunga mdomo wa Ali Kamwe, password ninayo. Kwa nendeni mkamwambia Ali. Ali nimemkatisha, lakini kirefu anaitwa Alphonse. Ali ni mimi, ni majina matukufu, majina makubwa, haiwezekani na yule awe Ali. Waandishi wa habari, kuanzia leo mkiandika basi andikeni yule anaitwa nani? Alphonse. Ali ni mimi. Nendeni mkamwambia Alphonse kamdomo kitamponza, na tayari kimeshamponza. Kisugu ninayo password yake 016, tunakwenda kufunga mdomo wake.
Hiyo 016 ni kama imekaa tarehe ya dabi hivi. Kuna uhusiano wote wa hiyo password na dabi?
Nimesema password ninayo mimi. Kwa hiyo wewe kama utaamua kudadavua, wewe endelea kudadavua, lakini nendeni mkamwambia Alphonse password ya kufunga mdomo wako anayo Kisugu, 016 ni password yake, lakini inaendelea mbele, namba zipo eh?
Mikiwe Kisugu, mliuliza swali kwa Ali Shabani Kamwe kwamba kichwa gani apige. Jana majibu yametoka, vichwa vyote viwili vinaenda kupigwa.
Sisi tunamwambia kwa nini asipige hiki? Waambie asipige viwili, apige hiki.
Kimoja
Mimi kichwa changu kina upara hakina?
kina upara cha upara.
Mwambieni apige hiki. Mwambieni apige.
Uko tayari kumpa kichwa akipige
Mwambieni apige. Si tunaona kichwa changu kina upara na kiko hiki.
kimoja?
Mwambieni apige na atapigika.
Kwa maumivu bado yatakuwa yanaendelea.
Atapigika. Mimi lazima niseme wana Simba, waandishi wa habari, Simba tumejipanga na tumekuwa tunakiri takriban miaka 4 hatujafanya vizuri, hususan kwenye ligi ya ndani. Lakini tulikuja na slogan yetu tukasema ubaya ubwela, ubaya ubwela umelipa. Tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Tunakuja na ubaya ubwela season 2. Kazi ya ubaya ubwela season 2 ni kurudisha mataji yote au kurejesha mataji yote yaliyopotea katika Simba. Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza na maandalizi tuliyofanya na namna ambavyo wana Simba tunajipanga, tarehe 16 tunaanza kurudisha taji la kwanza Msimbazi.
Ubaya Ubwela season 1 mlifeli wapi Kisugu? Hadi tutegemee kuona makubwa.
Haikufeli ubaya ubwela season 1. Nimesema moja katika mambo ametusaidia ubaya ubwela season 1 kucheza fainali ya CAF kwa mara ya mwisho 1998. Wazungu wanasema 1993. Ubaya ubwela ulivyokuja, ubaya ubwela umekuja, tumecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Nasema ubaya ubwela umelipa. Sasa kulipa zaidi, tukasema ubaya ubwela season tunakwenda kurudisha furaha, tunakwenda kuchukua mataji Msimbazi.
2.
Jeuri hiyo inatokea wapi?
Ile kauli bado unayo Kisugu?
Jeuri tumesajili vizuri, tumeongeza wachezaji wenye quality kubwa, tuna mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa, tuna mwalimu ambaye ndio mwalimu bora kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo tunaamini kwa namna ambavyo Fadlu Davids alivyojipanga, namna ambavyo usajili tuliofanya, tuna hakika 100% si ubingwa tu wa NBC, pia tunakwenda kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup. Si ubingwa tu wa Federation Cup, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii. Sio ubingwa tu wa ngao ya jamii, tunakwenda kucheza fainali klabu bingwa barani Afrika. Umetaka tutacheza, ukutaka tutacheza.
Kisugu, ile kauli bado unayo kusema unaenda kuwakanda Young Africa?
Yes, si Yanga tu, timu yoyote itakutana, sisi tunakwenda kukanda. Hilo msio na wasiwasi waandishi, mwaka huu content zitakuwa nyingi, taandika sana. Leo si mmeona ndio klabu pekee tuna mchezaji ana majina manne, Lion, Black, Jonathan. Sasa hivi tayari wao wameshakuwa wanatafsiri kanuni, wanasema mechi ile hayupo. Yupo, yupo.
Sasa wao wanamzungumzia Jonathan Sowah, mchezaji mwenye majina manne. Tunamwamba tumemleta pekee ndio mwenye sifa katika ligi yetu. Amecheza vilabu bingwa vya dunia. Namjua?
Selemani Mwalimu.
Nasema eh? Nasema tu wakati utafika.
Ni kweli Kisugu, hapo jana tumeshuhudia mmeshusha majembe mengine wawili, Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman. Tuzungumzie huu usajili kwa upande wako.
Niwapongeze sana kamati ya usajili wa Simba. Tumeongeza wanajeshi ambao wanakwenda kuipambania Simba. Jonathan Nangu mmoja wa wachezaji ambao hivi sasa unazungumza wako Brazzaville, Congo kule kwenda kuwakilisha kwenye timu ya taifa. Unapokuja kuzungumzia Ayubu Yakub, Tanzania 1 kwa sasa, Tanzania lenye taifa milioni 60. Tukisema mchagueni Mtanzania mmoja national team akae golini, nani?
Wilson Nangu.
Nani? Mavara sujibu Shakako hii nini? Isike sema Tanzania 1 kwa hivi sasa ni Yakubu Suleiman, anatuwakilisha taifa la Jamhuri ya Muungano katika nafasi ya goalkeeping. Kwani kuna dhambi? Juzi tumetoka kwenye mashindano ya AFCON na nani? CHAN, mashindano ya ndani, goalkeeper namba 1 nani?
Yakubu.
Kwa nini mmeogopa kusema? Kasajiliwa timu gani?
Tumemtoa Aishi Manula Tanzania 1.
Tunapishana. Tanzania 1 alianza Juma Kaseja, kweli sio kweli? Alikuwa Mohamed Mwameja, kweli sio kweli? Alikuwa Aishi Manula, kweli sio kweli? Sasa nani? Tumemsajili Simba Sports. Moja ya kusajili zile ni mkakati.
Kuwa Tanzania 1.
Nasema hivi, moja kuwa kimkakati kuona namna ambavyo Simba inakwenda kufanya vizuri. Sisi tunaamini Aishi ni goalkeeper bora, lakini tunaamini kwenye nyakati. Leo hii ukimwambia mwalimu wa timu ya taifa anaamini kwamba Aishi Manula ni goalkeeper mzuri, na ndio maana akamjumuisha kwenye timu ya nini ya taifa. Lakini kwa sasa tunamzungumzia Tanzania 1 Yakubu
Kisugu, unamuona Yakubu akwenda kuchukua nafasi ya Kamara?
Yes, ni mchezaji mzuri tumemsajili. Jambo la kuamua nani aanze nani asianze linabaki kwa mwalimu Fadlu Davids, yeye ndio atakayeamua. Lakini kitu ambacho kilichonifurahisha, tunaamini siku zote wana Simba, kila namba tunahitaji kuwa na ushindani, ili mmoja akiwa nje akiwa ndani ajue kwamba mimi nikitoka kuna mtu ambaye atakuja kutekeleza majukumu kana kwamba mimi nafanyaje ninayotekeleza. Tumesajili kimkakati. Moja sababu ya kusajili timu bora si kwa sababu tu ya ligi ya NBC. Tunajua sisi Simba Sports ndio timu ambayo tuna dhamana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tutawakilisha vizuri, tutakwenda kulitetea taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninamwambia mama yetu Samia Suluhu Hassan, taifa katika upande wa football katika mashindano ya kimataifa hususan ya vilabu, taifa liko kwenye mikono salama ya Simba Sports.
Kisugu, mwalimu amehitaji X factor kwenye eneo la final third ya Simba, lakini nyinyi mnamuongezea watu wa nyuma.
Unamsemea mwalimu na shida mwalimu labda nafikiri lugha aliyoitumia kuna baadhi ya watu hakumuelewa.
Tueleweshe wewe sasa.
Ninataka patents wakati nita baadaye. Kwa hiyo mwalimu anasema nitaka sajili striker baadaye, anajua dirisha dogo, kwa sababu mwalimu mwerevu aliposema nita anajua dirisha litafunguliwa. Ni ajabu, atuambie timu gani inayoshiriki kwenye ligi ya NBC wana jezi kama hizo, na inawezekana yeye ajui maana halisi ya kuskani, kwa sababu maisha yake inawezekana bado anaendelea kuishi kama mtoto mdogo. Ukiletewa chochote unavaa, ukikua unatakiwa ununue kitu kilichokuwa nini bora. Sisi maana ya kuskani tunatangaza kuonyesha ubora. Moja, tunatangaza jezi zetu zimetengenezwa na kampuni ya Dia Dora, hazikutengenezwa Mbagala, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani, wilaya nini ya Mkuranga, tarafa Kisiju. Yes, zipo zipo Zipo.
Za timu gani? Za timu gani?
Zipo.
Za timu gani?
Nakupeni kodi.
Tupe kodi.
Nakupeni kodi.
Tupe kodi.
Wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, tarafa ya Kisiju.
Tumechukua hiyo. Tumechukua hiyo.
Ukiona timu inavaa jezi aina bacon aina, basi jua ndio hiyo.
Wewe hata mnao wametengeneza Kisiju.
Nenda kaulize Azam, mwana majibu mazuri anaweza kukujibu.
Yanga Sports.
Zimedoda. Zimedoda. Imbeni basi
Nini zimedoda?
Zimedoda nini?
Zimedoda.
Zimedoda nini?
Zimedoda. Juzi nimekaa nyumbani Isike.
Mtoto wangu Talke Ali almaarufu Kisugu, akapita jamaa mmoja pale barazani amevaa jezi ya timu moja watani zangu, akaniuliza leo baba, vipi ngoma inaunguruma wapi? Ipi? Akasema kuna mkutano, nikamwambia sijui, fuatilia mwenyewe utajua.
Mkutano wa nini?
Zimedoda.
Kwa nini Kisugu?
Mkutano wa nini huo?
Zimedoda.
Kisugu umesema Jonathan Sowah tarehe 16 yumo. Hapo hapo na
Simba tumesajili wachezaji 28. Tunatarajia mategemeo kuna namna ambavyo mwalimu anakuja kuwatumia wote wachezaji 28. Nimesikia miruzi, nimesikia milio, wengine wanakwenda kutafsiri kanuni pasipo kujua kufahamu kanuni. Kanuni labda zifanyiwe mabadiliko, lakini kama zijafanyiwa mabadiliko, Jonathan Sowah tutamkuta tarehe 16 Benjamin Mkapa.
Tusaidie, kanuni zinasemaje kwa faida ya wale ambao
Kanuni inamzuia mtu pale inapoanza kutumika, sio mwisho wa ligi. Leo mfano mechi ya Simba na Yanga, mchezaji akapewa red card, ndio mchezaji huyu atakiwa kutumika kwenye ligi ya NBC. Kwani Abu kuna badiliko ya kanuni? Waambie Jonathan Sowah yupo, Suleiman Mwalimu yupo.
Kisugu,
Cheka refu la kuweka kwa sisi sio vilima. Sisi ni people.
Kisugu, nyinyi Simba mnaonekana ndio mnapigania sana zoezi la kanuni, kwa sababu kuna taarifa kwamba nyinyi mlipeleka barua msicheze mchezo, lakini sasa hivi unaonekana mnampigania Sowah acheze.
Abu, kwanza nikupongeze sana kwa swali. Simba haikusema ila Kisugu alisema na nitaendelea kusema. Kuna muda mwingine tujaribu kusimama kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapokwenda kwenye mechi za kimataifa lazima tuzipe umuhimu na uzito mkubwa isike. Leo hii Simba anakwenda kucheza Gaborone, Botswana. Simba anatakiwa acheze tarehe 14 ngao ya nini?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.